Hakuna venye unaweza wekwa kwa sanduku na bado una address the nation. Na hapa Kenya pia Murkomen ushawekwa kwa sanduku, wewe tutaki kukuona ukiongea mahali. Tunajua wewe ni ghost. Mr. Speaker, wakina Murkomen wanakula hii nchi wanamaliza. Na mimi nataka kushukuru William Samoei Ruto. Mara ya kwanza namshukuru William Samoei Ruto, amefanya kazi kubwa kwa sababu William Ruto alisema ata promote mambo ya IT. Naona inafanya kazi, imemweka kwa sanduku. Mr. Speaker, William Ruto alisema atasaidia mavijana ya kwamba mavijana waweze kupata venye wanaweza jifanya nini, wanaweza jiendelea na maisha. Mavijana wanafanya kazi. Majenzi chora yeye kabisa, chora yeye. Na Mr. Speaker, ukikuja hapa nataka kukuambia hii kitu nawaambia leo for free, sisi wenye tunaongeanga hapa. Hii nawaambia si eti najigamba ama nini. Au hizi vitu yenye tunasemanga hapa inaenda mbali kabisa Mr. Speaker. Inaenda mbali. Unapata mtu ako France ananipigia simu eti Oria unaongeaga vizuri, amekuwekea kitu. So ukikuja hapa Mr. Speaker, Mr. Speaker, hii nakuambia for free. Hii nawaambia for free wanabunge. Ukikuja hapa, hii nawaambia kweli kwa watu wanaongeanga hapa. Ukikuja hapa, ongea kitu ina make sense cause kuna wale by the way wamechoka na huyu Kasongo. So we ukikuja hapa, mama yako maybe uko kule nyumbani. Na hizi kamera sometimes ukiona watu wanacheka, hizi kamera inaendanga hivi. Mamaka naona mjinga nilipeleka Nairobi anakalapia William Samoei Ruto. Mama yako ana lose hope na maisha. Anasema kijana yangu amekaa tu Jacaranda anapiga mkono eti William Ruto tano tena, kumbafu sana. Tafuta kazi bwana. Toa mama yako kwa maskini. Unasikia? Mr. Speaker, kuna kitabu inaitwa 48 Years in Power. Kuna watu yeye hataki kukosa kukuja kwa hii bunge, lakini unapata hata nyumbani hawezi tuma hata 50 bob. You remember your parents at home. Wale wanaumia. So mzazi wako akiona eti unapigia William Samoei Ruto mkono hapa, anashangaa sana, nilizaa ng'ombe ama nugu? Nikisummarize Mr. Speaker, nataka kuenda kwa baba wetu Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alisema ya kwamba eti yeye kama baba ameona result yenye itatoka, yeye atakubaliana nayo Mr. Speaker. Yeye amejua aje result itatoka. Mr. Speaker, Mr.
Hii bunge hii hata anajua aje.
Speaker, Mr. Speaker, hii ndio maana nilisema hapa. Nilisema hapa Mr. Speaker, ya kwamba muache kuweka roho yenu zote kwa huyu baba Raila Amolo Odinga. Raila ni muoga. Unaona ule Yusuf. Yusuf amesema, Yusuf hajaongea yote. Yeye ameongoja wanaume wamenyane. Raila yeye ashakuja. Ili mimi. Wacha bana. Nikimalizia Mr. Speaker. Nikimalizia Mr. Speaker.
Mtoto ana repeat
Nikimalizia Mr. Speaker, nasema hivi. Wabunge nasema hivi. Ukiwa hapa kijana, kuwa na hope na maisha yako. Jua kesho iko. Na usiwahi ogopa ya kwamba mimi nikisema nitasimama senator Mr. Speaker. Najua ukisimama senator lazima ukuwe umesomea law Mr. Speaker. Na mimi naambiaga kila siku hapa, Oria amesoma, kuna watu niliwekea papers hapo Kinobiro wakakimbia mbio. Wanaonanga naongea hapo wanadhani Oria ni mtu mjinga. Nataka kuambia ule MP mwenye amesema sisi kama wananchi ametutusi, anaitwa nani?
Farah.
Farah Maalim ametutusi ya kwamba kuma mama zetu, si ndio? Pia namwambia kuma ya mama zenu. Hakuna venye unaweza tusi wananchi, wananchi wameumia kabisa, wananchi wako njaa. Wewe unaingia na matako ndogo kama pusi unatutusi. Nataka kukuambia koma kwa wananchi, huyu Farah Maalim. Koma kabisa. Wananchi wako njaa, wananchi wameumia. Wewe unatutusi. Pia wewe kome ya mama.
Asante sana Kalonzo Junior.